Alianza kukonda, kukohoa. Sasa hatukupata ufahamu wa kumuuliza ni kitu gani umefanya na kimeweza kushambulia vipi na imekuwaje tumeona kwenye kipimo au kipimo kinathibitisha huyu mtu ni HIV. Hilo sijawahi kuliona. Ninaloweza kulijibu, tusipinge sana na tusikubali sana, kwa sababu yote yanawezekana. Sipendi kukataa kitu nisichokijua na sipendi kukubali kitu nisichokijua. Kwa hiyo kwenye sayansi ya kiza au ulimwengu wa kiza kuna vitu vingi sana, isipokuwa nilishuhudia nikiwa na akili timamu mzima kabisa, rafiki yangu wa karibu mguu wake ulikuwa unajaa na unakufa ganzi mguu wa kulia. Akaenda kwa mzee wetu mmoja, mtu mzima, akamlalamikia, bwana, mimi nasumbuliwa sana na mguu, nimeshapiga x-ray kila kitu. Sasa siku anakwenda kwa mzee yule, nilikuwepo. Mzee yule akasema huu mguu kuna kitu kimewekwa na hichi kitu ndo kinasababisha yote haya, na lengo huyu mtu aoze mguu. Nikawa nashindwa kuelewa, kwa sababu ni mtu mzima, nikawa najaribu kuwa makini nisimuulize ulizi maswali nisije nikamkera. Niliweza kukumbuka na kumuuliza, nawezaje kuamini kama hilo ni kweli na ufumbuzi ukoje? Nilichokumbuka kwa yule mzee alicheka, akanambia subiri. Tukawa wavumilivu. Akachukua dawa na akanionyesha na huo mti, akapaka pale. Baada ya muda akatoka funza. Yule funza alivyotoka, mguu ule ndugu yangu rafiki yangu ukawa uko sawa. Sasa hapendi kuulizwa maswali. Nikataka kujua ile funza ilikuwa inakaa eneo gani, kwenye mishipa upi, ilikuwa inasababisha vipi ule mguu kupoteza mawasiliano. Sasa mzee wenyewe ana miaka 80 na kitu hivi, ni mtu mzima na hapendi kuulizwa maswali, ukimuuliza sana anacheka. Kwa hiyo nilishindwa kujua hasa ni kwa nini, lakini nilimuomba anioneshe, akanionyesha, lakini ufafanuzi wa kueleza kwa kina namna uadui ule au madhara yale yanavyoweza kuathiri mwili ule na mwili ule kupoteza mawasiliano, sikupata jawabu stahiki. Kwa hiyo unaweza kujibu kwa swala la HIV, nimekuwa nikisikia inawezekana na sijapinga kwa sababu sijafanya uchunguzi huo, na mimi sipendi kubishabisha vitu au kukanusha kanusha vitu. Ninapenda nijiridhishe kwa kuona, si kwa kuhadisiwa. Nione, nipate nafasi ya kuuliza maswali ili nami nitakapoulizwa niweze kujua. Nachoweza kusema kwa lugha fupi sana, katika dunia ya kiza si vizuri kupinga na si vizuri kukubali. Inakulazimu ufanye research ya kutosha au uchunguzi wa kutosha ili ujue ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Ninachoweza kujua, watu wengi wana maarifa mengi, wanajua vitu vingi. Namna ya kuvielezea nafikiri ni changamoto sana.